Yapoje kuelekea Mafinga?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, siku ambayo tumeisubiri kwa hamu hatimaye imefika. Leo tarehe 29 ni siku ambayo tumeisubiri kwa ajili ya kuanza hivi tutakuja kuniua hivi.
Eh,
Kana kaba shingo. Baba. Sawa. Platinum hiyo.
waambie wabandike nani?
Tumesubiri siku hii ya kuanza safari ya kuelekea Mafinga na tuko hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya wanasimba kujikusanya ama kukusanyika kwa safari yetu ya kuelekea Iringa Mafinga kwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Niwapongeze na niwashukuru wanasimba ambao wamejitokeza kwa ajili ya safari hii. Wamekubali kuacha kila kitu chao Dar es Salaam na kusafiri na Simba yao kwenda kuhanikiza kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Safari itaanzia hapa na moja kwa moja mpaka Iringa. Kutoka Iringa tasimama kidogo pale kuwasalimia wanasimba wa Iringa sanjari na kuwachukua wanasimba wa Iringa kuelekea nao mpaka Mafinga kwenda kushiriki zoezi la wiki ya Simba. Tukifika Mafinga pale tutapumzika, na kesho Mwenyezi Mungu akitujalia kuamka salama, siku ya Jumamosi ndio itakuwa uzinduzi wenyewe wa wiki ya Simba. Tunategemea tukio litakuwa na mwitikio mkubwa, tunategemea tukio la kihistoria na tunategemea tukio bora kweli kweli kwa aina ya maandalizi ambayo tumeyafanya kwa sisi Simba makao makuu kwa kushirikiana na wenzetu wa Iringa, wenzetu wa Makambako, wenzetu wa Mafinga, namna ambavyo wameliandaa tukio hili litakuwa ni tukio bora kweli kweli kuwahi kutokea.
Huu ni msafara mkubwa, pengine leo hii njiani kutakuwa na kituo chochote kusalimia wanasimba na kupitia sehemu yoyote?
Kituo cha kwanza ni chakula, lazima tusimame kula. Au nyinyi hamli waandishi?
Muhimu sana. Muhimu sana.
Chakula sana, mishikaki na nyama choma njiani huko, sababu tunakwenda kwenye furaha. Kwa hiyo lazima tusimame kula Morogoro hapo. Baada hapo kituo cha pili kitakuwa Ruaha Mbuyuni. Tasimama pale kwa ajili ya kuwasalimia wanasimba wa Ruaha Mbuyuni. Kituo cha tatu itakuwa ni Iringa mjini na kituo cha nne cha mwisho itakuwa ni Mafinga.
Ahmed, mikoa ni mingi sana yenye vibe. Pengine msukumo ni nini mpaka mkaiteua Iringa kuwa ndio ufunguzi wa Simba Day?
Hii kwanza inazunguka, itazunguka nchi nzima. Mwaka jana ilikuwa Dar es Salaam, mwaka huu Iringa. Mwakani Mungu akitujalia tukaendelea kuwa Simba kama hawajatunyoa, tutakwenda kwenye mkoa mwingine, inaweza ikawa Lindi, ikawa Mtwara, inaweza ikawa Mbeya, ikawa Mwanza, ikawa Shinyanga, ikawa Geita, popote pale ambapo kura itaangukia. Kwa hiyo tunachoangalia ni kwamba safari hii twende wapi? Safari hii tumechagua kwenda Iringa na maandalizi ya kwenda Iringa yameshakamilika. Kwa hiyo hili ni swala mzunguko, lakini baadaye tunataka kuliboresha hili jambo letu, watu wawe wanaomba, jamani, mwaka huu Simba Day kitaifa tunaomba ije ifanyike Mwanza. Sisi wana Simba wa Mwanza tumeshafanya maandalizi, tunaomba Simba Day ije ifanyike huku. Au wana Simba wa Mtwara, jamani, Simba Day kitaifa mwaka huu tunaomba ije ifanyike Mtwara. Sisi wana Simba wa Mtwara tunahitaji. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda namna hii. Lengo letu ni kwamba kila mkoa utashiriki kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba kitaifa.
Kama nakumbuka vizuri, msimu uliopita uzinduzi ulifanyika Morogoro. Lakini pia ulienda sambamba na uvaaji wa jezi mpya. Ilikuwa ni kabla tarehe 27 izinduliwe jezi mpya, pengine watu wa Mafinga wangeivaa, lakini imepelekwa mbele. Kwa hivyo mtaanza hamasa alafu jezi ni kesho yake. Hamkuona haja pengine ya watu wa Mafinga kuvaa jezi siku hiyo ya hamasa?
Sio tu watu wa Mafinga, hata sisi watu wa Dar es Salaam tulitaka leo hii tunaondoka kwenda Mafinga tuwe tumevaa jezi zetu mpya hapa, lakini haijakuwa hivyo, imekuwa tofauti. Kwa hiyo tunakwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba tukiwa na jezi za zamani, hiyo haina shida. Tukitoka Mafinga tarehe 30, tarehe 31 tunakwenda kwenye uzinduzi wa jezi. Tarehe 1 kwenye matukio mengine ya wiki ya Simba Tutakuwa ndani ya jezi mpya za Simba Sports Club.